Jeshi la Magereza sasa hivi ni taasisi inayojitegemea na wameambiwa na serikali wafanye kazi zao, wajitegemee wenyewe, wajilishe, wajihudumie kutokana na nguvu kazi iliyopo. Kwa hiyo tutakwenda tunagawana kamkate haka kwa kadri itakavyofaa, na ndio maelekezo ambayo nimeyatoa pia, na wakurugenzi wote pia natoa maelekezo yao kupitia waliokuwa hapa. Sawa? Kama watachukuliwa magereza 15, 16, basi tutaongea na vijana wengine pia waingizwe kwenye miradi mingine kwa kadri tunapata miradi. Ila pia mjue miradi si mingi sana. Kwa hiyo itakayopatikana tutafanikiwa kupata ajira. Na wale ambao tutafanikiwa kupata ajira tukae waaminifu na waadilifu na wachapa kazi. Mimi sitengenezi sheria na kanuni za waajiri wenu ambao watawapa kazi. Kwa hiyo mkishindwa kufuata kanuni, sheria za waajiri wenu, mkitimuliwa kazi, msije kwangu mniambie kwamba mlifukuzwa. Kila mtu anayepewa kazi anatakiwa kutii utaratibu na sheria aliyopewa na aliyompa kazi. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo mjifanye mmevimba vichwa hapa. Mama alisema tukafanye kazi, kafanyeni kazi, mtaajiriwa kwa utaratibu ulioko kule kule mtakaokuta. Ukiridhia kwa utaratibu ule, nenda kafanye kazi. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nasukuma mpate ajira. Kwa ukikidhi vigezo utapewa kazi kule, na ukitimua watakunyoosha kulingana na sheria zao. Anasema uende kunyoosha tena uje kwangu, kwangu usije.